Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ama leo kipindi changu ni kile kile cha ndoto yako maisha yako. Leo nitaelezea ndoto ya kumuota mbuzi usingizini. Tunasema azu fil manami, kumuota mbuzi usingizini. Mbuzi ana maana kubwa sana vile vile katika maisha ya ndoto. Unapopata kumuona mbuzi, labda wewe ni mfugaji mbuzi, unamchinja mbuzi, unamkimbiza na kadhalika, tutakuja kuona nini kinachoenda kutokea ndani yake na maajabu yake. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Ndoto yako ni bishara kwako. Ndoto yako ni hofisho kwako. Ndoto yako ndiyo kazi yako. Ndoto yako ni biashara yako. Ndoto yako ni mali yako. Yaani ndoto yako ni mjumuiko wa mfumo mzima wa maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Lakini pia nikuombe, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Maana yake ni kwamba hapa hapa katika channel yetu hii utaendelea kupata fasiri nyingi za ndoto kila zinapotoka, insha Allah. Ama nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota mbuzi usingizini, nianze kusema kwamba kumuota mbuzi usingizini kunajulisha hizi maana zifuatazo. Yaani mbuzi kama mbuzi tumemuona, hali majani, hakimbii, hachinjwi wala, yani huyu ni mbuzi tayari, maana yake hii. Kumuota mbuzi maana yake huyo ni mwanamke dhalili. Kumuota mbuzi ni mwanamke dhalili, maana yake hiyo. Fasiri ya pili, kumuota mbuzi maana yake huyo ni mfanyakazi asiyeshindwa kazi yake, aliyeshindwa kazi yake. Huyo ni mfanyakazi aliyeshindwa kazi yake. Ama fasiri ya tatu ya mbuzi tunasema ni kiangazi katikati mwa mwaka huo. Kumuota mbuzi maana yake hicho ni kiangazi katikati ya mwaka huo ulionao. Sasa nini maana ya fasiri hizi? Tutakuja kuzijua kulingana na ndoto yako namna gani itakavyokuja. Yaani kabla ya kumuona mbuzi usingizini kulianza nini na nini, story gani mpaka kufikia kwenye mbuzi, na baada ya hapo pakaendelea nini. Ndipo tutakapokuja kujua kwamba hapo nafahamishwa ndani ya mwaka huu kutakuwa na hivi na hivi katikati ya mwaka, au inajua au huyo ni mwanamke dhalili ambaye, yani hivyo vitu vya namna hiyo. Inshallah biidhnillah subhanahu wa subhana. Nukta ya kwanza ya ndoto ya kumuota mbuzi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kampata mbuzi, basi ndoto hii inakujulisha haya yafuatayo. Either ulikuwa unamtafuta ukaja kumpata, au ulikuwa unatamani kufuga ukapata mbuzi wa kufuga. Basi hiko hivyo kwamba fasiri yake tunasema utapata mfanyakazi au utapata mwanamke fisadi wa dini, ni mwanamke mzinifu na kadhalika. Hiyo ndiyo maana ya ndoto ya kumuota mbuzi. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota mbuzi usingizini tunasema azu fil manami. Mtu anapolala kisha akamuota mbuzi kaingia ndani kwake, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba nyumba yako imeingiliwa na urofa utakaodumu mwaka mmoja. Ukimuota mbuzi kaingia ndani kwako, nyumbani kwako, kaingia mlangoni mpaka chumbani, mpaka sitting room, barazani, basi maana yake unaambiwa nyumba yako imeingiliwa na urofa, urofa huo utakaodumu ndani ya mwaka mmoja. Ikhwan, ndugu zangu, ndoto hii ya mbuzi nitaishia katika nukta hii ya pili, na hii ni kulingana na muda Na director wangu hapa ananiambia muda umekwenda. Insha Allah tutakuja kuonana siku nyingine, nitakuja kuelezea nukta ya tatu na kuendelea kuhusiana na mbuzi biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Lakini ushauri wangu nikwambie, usikubali kuidharau ndoto yako, usiitupe ndoto yako, iheshimu ndoto yako, kwa sababu ndoto yako ni maisha yako inayokuja kuelezea mfumo mzima wa maisha yako. Lakini pia ndoto yako ni bishara yako, kwa sababu inakuja kubashiria mazuri yote utakayoyapata na namna gani ya kufanya ili lile tukio la mazuri kutokuja kutokea. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha na ya mabaya yote yatakayokuja kutokea, ufanye nini. Kwa hivyo ukiitelekeza ndoto yako, wallahi utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, niseme kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze tu hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri linapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah, ni ndugu yenu Shekh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.